Upepo. Nyanyua, twende, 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 twende. Pole, pole, pole. Twende. Twende. Pole, pole, Ida. Twende baba. Pole, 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 pole. Twende. Twende, twende. Pole, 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 pole.
Kuna nyakati Mwenyezi Mungu anaweza kukupitisha mpaka wewe mwenyewe binafsi ukawa unajiuliza, hivi ni mimi kweli nimepita katika sehemu hii? Je, ni mimi kweli nimeweza basi kufanikiwa kwenye hili? Basi watu walioweza basi kuokolewa katika sehemu ya Kariakoo katika siku ile ya mwanzo kabisa, basi ndio hawa unaoona kwamba katika video. Wengi wao waliokolewa na maskini, wengi wao waliokolewa na watu ambao wanashirikiana katika swala zima basi la kupata angalau kipato, riziki yao ya kila siku katika sehemu ya Kariakoo. Maduka mengi sana ambayo basi yaliweza basi kupata dhoruba hii, na wengine wengi ambao basi bado inasemekana kwamba wapo katika ardhi ya jengo hilo. Kiukweli ni kitu ambacho kinasikitisha, kiukweli ni kitu ambacho kinahitaji maombi mengi sana kuweza basi kusustain au kukaa ndani ya siku tatu bila kupata chakula cha aina yoyote. Kuna moja kati ya picha ambayo inasambaa mtandaoni katika siku hii ya leo, mtoto mdogo kama haikuwa siku yake sio siku yake, ameweza kutoka katika sehemu ya ghorofa hilo la Kariakoo na kuokolewa, picha zake zikiwa zinasambaa. Hiyo ndio utajua maana halisi Mungu yupo. Bado anazidi kutukumbusha kwamba pata nafasi yako, pata wasaa mfupi kuweza basi kumkumbuka na kumwomba toba iliyo ya kweli. Basi bwana, tuzidi kutenda mema, hatujui nani atakayetusaidia katika siku ambayo tutakuwa na shida. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.